Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea makala mbalimbali zinazohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika utabiri wa nyota yako katika siku ya leo ya Jumapili, siku ya tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile ambayo hii ni nyota ya punda. Leo ni siku ya kuchukua maamuzi ya haraka, kuthubutu na kuchukua maamuzi magumu ili kupata nguvu ya kukufanikishia mambo yako. Katika upande wa kazi, siku ya leo ya Jumapili unaweza kupata mafanikio usiyoyatarajia. Kwenye upande wa mapenzi, katika siku ya leo ya Jumapili, jiepushe na hasira. Kwenye upande wa fedha, kipato au biashara, jiepushe na vishawishi. Leo unaweza kupoteza kiwango kikubwa cha pesa zako. Kwenye upande wa afya, nyota yako inakushauri kufanya mazoezi madogo madogo ili kupunguza msongo wa mawazo, au ikibidi jichanganye na watu. Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi nyekundu. Mafusho unayopaswa kutumia katika siku ya leo, unaweza kutumia majani ya ndimu au majani ya limao kwa kuchoma. Katika upande wa manukato, katika siku ya leo ya Jumapili, unaweza kutumia manukato yenye asili ya mdalasini. Muda mzuri katika siku ya leo ya Jumapili ni saa 5. Nyota za kushirikiana nazo katika siku ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Ng'ombe. Siku ya leo itakuletea utulivu wa akili. Zidisha uaminifu na ustahamilivu katika mambo yako ili kufanikiwa zaidi. Kwenye upande wa kazi na biashara, leo utapata pongezi au zawadi kwa kazi nzuri uliyoifanya. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, katika siku ya leo ya Jumapili, zidisha upole, na inawezekana leo kuna mtu mwenye upendo wa kweli atakukaribia. Kwenye upande wa fedha au kipato, leo ni siku ya kuwekeza au kununua kitu chenye faida ya baadaye, mfano ardhi, nyumba na kadhalika. Tukitazama kwenye upande wa afya, siku ya leo ya Jumapili unashauriwa kula vyakula vyenye madini chuma na mboga za majani. Rangi yako ya bahati ni rangi ya kijani. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni udi wowote. Manukato unafaa kutumia ni manukato aina ya pasholi. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 3:30. Nyota za kushirikiana nazo katika siku ya leo ya Jumapili ni nyota ya Mashuke na nyota ya Mbuzi. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mapacha. Wewe mwenye nyota ya Mapacha, mawasiliano mazuri ndiyo silaha yako ya kufanikiwa leo. Pangilia maneno yako kwa uangalifu, yanaweza kuleta matokeo makubwa. Kwenye upande wa kazi na biashara, majadiliano yanaweza kufungua mlango wa ushirikiano mpya. Jitahidi kufanya majadiliano na watu wanaokuzunguka. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, ucheshi wako unaweza kufufua penzi ambalo limepoa. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, unashauriwa kuzidisha ucheshi, maana ucheshi wako unaweza kufufua penzi lako lililopoa. Tukitazama kwenye fedha au kipato, leo unashauriwa usiingie kwenye mikataba bila kuelewa masharti. Soma vizuri mkataba, jiandae, fikiria na uchukue maamuzi. Kwenye upande wa afya, leo tunakushauri utenge muda mwingi wa kupumzisha mwili wako ili kupunguza maumivu ya kichwa. Rangi yako ya bahati ni rangi ya bluu bahari, mafusho ni lavenda, manukato mchanganyiko wa citrus na mint, na muda mzuri katika siku ya leo ni saa 7 mchana. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya Mizani pamoja na nyota ya Ndoo. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Kaa. Leo zidisha huruma na utumie hekima kwenye mambo yako. Vile vile tumia muda wako kujitolea katika kusaidia wengine. Pia chunga mipaka yako. Kwenye upande wa kazi na biashara, leo wanakuhitaji sana, au kazi yako inakuhitaji sana, au biashara zako zinakuhitaji sana ili kuleta mabadiliko. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, tunakushauri kuwa msikivu sana katika siku ya leo. Hali hii itamfurahisha sana mwenzako. Kwenye upande wa fedha na kipato, Jaribu kuweka akiba. Matumizi mabaya katika siku ya leo yatakugharimu. Afya. Katika upande wa afya, itunze afya yako kiroho na kimwili. Tunapozungumzia kiroho na kimwili, fanya ibada, jiweke karibu na Mungu wako, omba kwa zile njia zilizo halali katika imani yako. Huu ni upande wa kutunza afya yako ya kiroho. Lakini kwenye upande wa kimwili, zingatia kutunza afya yako ya kimwili pia. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumapili ni rangi nyeupe. Mafusho ni mafusho aina ya mvuje. Manukato ambayo unaweza kutumia katika siku ya leo ya Jumapili ni manukato yenye ladha ya coconut au rose. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 3 asubuhi. Nyota za kushirikiana nazo katika siku ya leo ya Jumapili ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Nguvu zako za kiuongozi zinang'aa. Leo unaweza kuwa chachu ya matumaini kwa wengine. Kwenye upande wa kazi na biashara, leo utafanikisha jambo kwa ujasiri wako. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni siku ya uwazi na kuelezea yale unayoyahisi. Ukifanya hivi, penzi lako au penzi lenu litazidi kukolea. Kwenye upande wa fedha na kipato, una mvuto wa kifedha, mambo yako yatanyooka sana leo. Hebu tumia busara kwenye mambo yako. Katika upande wa afya, unashauriwa kufanya mazoezi ya kutembea hususan katika nyakati za jioni. Rangi yako ya bahati ni rangi ya dhahabu. Mafusho ni udi sandali au sandalwood. Manukato unayofaa kutumia ni manukato aina ya ambari au manukato yenye ladha ya vanila. Muda mzuri katika siku ya leo ni muda wa saa 11 jioni. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mashuke. Katika siku ya leo ya Jumapili, kuwa mtaratibu na zidisha umakini wako. Epuka haraka zisizo na mpango ili kufikia lengo. Kwenye upande wa kazi na biashara, fuatilia kwa ukaribu kila hatua katika kazi zako. Kinyume na hivyo, mambo yako yataenda kombo. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kuwa mbunifu katika mambo madogo madogo ambayo yanaweza kuleta utulivu na kukuza uhusiano wako. Kwenye upande wa fedha na kipato, leo unashauriwa usitumie pesa kwa misukumo ya nje. Tafakari kabla ya kufanya matumizi. Kwenye upande wa afya, afya yako kwenye mfumo wa mmeng'enyo kunahitaji uangalizi. Ndiyo maana unasumbuliwa na tumbo mara kwa mara. Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya brown. Mafusho ni ubani wowote. Manukato ni rosemary au sage. Muda mzuri ni muda wa saa 8:30 mchana. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mizani. Leo ni siku ya kusawazisha mahusiano mazuri kwa wale wanaokuzunguka kwenye mazingira yako. Leo mizani yako imetulia, utang'aa sana. Kwenye upande wa kazi na biashara, suluhisho la tatizo la kikazi litapatikana kwa kushirikiana na wenzako. Hivyo basi, usiwatenge. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo utaelewana vizuri sana na mwenzi wako. Leo ni siku nzuri ya kufanya mazungumzo ya kina ikiwa kuna mzozo kwenye mahusiano yako ili kumaliza tatizo hilo. Kwenye upande wa fedha na kipato, fursa ya kuanzisha kitu kipya ipo. Zingatia ushauri wa kitaalamu. Kwenye upande wa afya, epuka vinywaji vyenye sukari nyingi. Tumia maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na limao. Hii itakusaidia kutunza afya yako. Rangi yako ya bahati ni rangi ya pinki. Mafusho ni udi sandali au sandalwood. Manukato, leo unaweza kutumia manukato aina ya jasmine au manukato yenye ladha ya vanila. Muda mzuri katika siku ya leo ni muda wa saa 4 asubuhi. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukitazama nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya nge. Leo hisia zako ni kali. Jitahidi kuzitumia vizuri zaidi kwenye maamuzi na mipango ya muda mrefu. Kwenye upande wa kazi na biashara, unaweza kufichua jambo muhimu sana litakaloleta mwelekeo mpya. Zidisha umakini.
Katika upande wa mapenzi na mahusiano, leo unashauriwa kuweka mambo kwa uwazi badala ya kuyabeba moyoni mwako.
Mahusiano, wazi mwako.
Tukitazama kwenye fedha na kipato, leo unashauriwa usiweke pesa zako sehemu isiyo salama.
Pato salama,
Fikiria kabla ya kuwekeza.
wekeza.
Katika upande wa afya, tumia muda mwingi kupumzika na ikibidi jitenge kidogo, maana akili yako inahitaji utulivu.
Afya, maana
Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi ya bahati ni rangi ya zambarau, mafusho ni udi wowote, manukato ni aludi au miski nyeusi.
au te si
Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 8 mchana, na nyota nzuri za kushirikiana nazo katika siku ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki.
leo mchana kaa samaki
Tukitazama nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale.
ile mshale
Wewe mwenye nyota ya mshale, leo moyo wako unatamani mabadiliko.
mshale liko ogope hatua
Usiogope, chukua hatua, usikilize moyo wako kisha uthubutu.
wako utu.
Kwenye upande wa kazi na biashara, matarajio yako makubwa yataanza kuzaa matunda.
Biashara, matunda.
Kwenye upande wa mapenzi, mabadiliko ya kisafari au kimazingira yanaweza kurudisha hisia za mapenzi.
Penzi, ira, penzi.
Tukitazama upande wa fedha na kipato, leo utapata taarifa njema kuhusu pesa ulizokuwa unategemea.
Pato, leo njema, mea,
Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kufanya mazoezi yanayochangamsha mwili kama yoga, kuruka viunzi au kuruka kamba.
afya, mwili, yoga, zi au kamba.
Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumapili ni rangi ya chungwa au wengine wanaita rangi ya orange.
Chungwa, orange,
Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mafusho aina ya mvuje.
uje,
Manukato ni manukato ya lemon.
lemon,
Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 10 jioni, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya punda na nyota ya simba.
leo jioni, nazo, da, simba,
Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi.
ile, mbuzi,
Msingi wa mafanikio yako leo ni uvumilivu na uamuzi wa kusonga mbele hata pale yanapokuwa mambo ni magumu.
vu, mbele, pale yanagumu,
Tukitazama upande wa kazi na biashara, leo ni siku nzuri ya kupanga bajeti au kukamilisha kazi zilizoahirishwa.
biashara, bajeti au kazi ishwa.
Tukitazama upande wa mapenzi na mahusiano, jenga msingi wa uaminifu.
Tano, nifu,
Usisite kusema ukweli kwa kutumia lugha iliyo laini.
ini,
Tukitazama upande wa fedha na kipato, uwekezaji wako wa muda mrefu unaonekana kuwa na matokeo mazuri na mafanikio ya baadaye.
pato, refu, nzuri, baadaye,
Tukitazama upande wa afya, unashauriwa kulala mapema.
afya, mapema,
Usingizi ni dawa yako leo.
leo,
Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumapili ni rangi ya kijivu.
jivu,
Mafusho yanayofaa kutumia katika siku ya leo ni unga wa mkaratusi.
si,
Manukato ni manukato ya sandal au miski yoyote.
dal, yote,
Unaweza kutumia miski nyeupe, miski nyekundu na miski nyinginezo.
upe, kundu, ezo.
Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 12:30 jioni.
Leo, jioni,
Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke.
nazo, ng'ombe, shuke,
Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo.
ile, ndoo,
Wewe mwenye nyota ya ndoo, fikra zako za kibunifu ziko juu sana leo.
ndoo, leo,
Tumia ubunifu wako kuleta furaha kwa wengine, na wewe pia utafurahi.
ingine, pia, hai,
Tukitazama upande wa kazi na biashara, wazo lako la kipekee linaweza kukubadilishia mwelekeo wa kazi au biashara yako.
biashara, pekee, kazi, yako,
Usiogope kuliwasilisha na kulitekeleza.
eleza.
Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo mshangaze mpenzi wako kwa kitu cha tofauti na cha kupendeza, kama vile zawadi ndogo ndogo.
Mahusiano, leo, eleza, vile, ndogo, wa,
Unaweza kununua ua na vitu vingine vidogo vidogo vinavyompendezesha.
esha,
Tukitazama upande wa fedha na kipato, unachotafuta bado kipo njiani.
pato, ta, njiani, pia,
Vumilia na ujizoeshe kuweka akiba.
akiba,
Tukitazama upande wa afya, leo unatakiwa kuhakikisha kuwa unapata hewa safi na mwanga wa jua.
afya, safi, jua,
Unaweza kuliwezesha hili kwa kutembelea fukwe za bahari au mazingira tulivu yenye hewa safi.
ili, bahari, vu, safi,
Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni njano, mafusho ni majani ya mchaichai, manukato ni manukato aina ya mint.
njano, chai, mint,
Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 6 mchana, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mizani na nyota ya mapacha.
leo, mchana, nazo, ndani, pacha,
Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, ambayo hii ni nyota ya mwisho, nayo ni nyota ya samaki.
ile, samaki,
Wewe mwenye nyota ya samaki, leo ni siku ya kiroho na maono. Ifuate sauti yako ya ndani, itakupa maarifa yenye nguvu zaidi na mafanikio. Kwenye upande wa kazi na biashara, mawazo yako ya ubunifu yatavutia wakubwa zako kazini. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, ustaarabu na upole wako unamvutia zaidi mpenzi wako. Zidisha upole, ustaarabu na kutumia busara na hekima. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, unashauriwa kutazama na kuchunga mambo madogo madogo yanayopunguza kipato chako bila wewe kujua. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kufanya mazoezi ya kukuongezea upumuaji ili uweze kupata hali nzuri ya kupumua. Siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya bluu bahari. Mafusho ni mafusho aina ya mrehani. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni lavenda. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 1 asubuhi na saa 7 mchana. Nyota za kushirikiana nazo katika siku ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia ukomo wa utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumapili, siku ya tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukutane tena katika utabiri unaofuata katika siku zijazo. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.